Vos FM.
Mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Aeshi Hilaly ametoa msaada wa madawati 100 kwa ajili ya shule ya msingi King'ombe. Msaada huo umetolewa wakati wa mkutano wa kusikiliza na kutatua kero mbalimbali katika kata ya Msua. Mbunge Aeshi ameeleza umuhimu wa kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi, akisisitiza kuwa elimu ni msingi wa maendeleo katika jamii.
Shule ya msingi imechakaa na natamani jengo shule nyingine mpya kama ambayo iko kule Momoka. Naomba nilichukue. Ninaamini sasa hivi kila fedha tutakazokuwa tunazipata tujenge madarasa mapya na si ukarabati madarasa. Kwa tuwe tuna na hiyo kwamba tunapopata madarasa mapya basi ninaamini tutajenga madarasa mengine ili tuweze kujenga shule yetu, yale majengo ya zamani yote tuweze kufanya nini? Kuyabomoa. Nimeahidi madawati 100, lakini na mimi sasa nataka na viongozi
Na katika mkutano huo, mbunge Aeshi pia ameahidi kuwasaidia vijana wa mtaa huo kwa kuwanunulia uwanja wa mpira pamoja na jezi za kuchezea.
Wangapi wanapenda mpira hapa? Wote. Wote. CCM oye! King'ombe oye! Mimi naomba ni mwenye kiwanja aje alikubalie Ijumaa hiyo atakapokuja na kiongozi mtendaji wa kijiji pamoja na mheshimiwa diwani, nimpe shilingi milioni 1.5, alafu nyingine anidai. Tupeane muda labda kama muda wa mwezi mmoja miwili niweze kufanya nini kumkamilishia. Lakini nitatanguliza milioni 1.5 itakaa kwa mtendaji. Kama mwenye kiwanja atakubali kupokea nusu, wamkabidhi, tuandikiane naye. Baada ya mwezi nitampa baada ya kutoka bungeni, ili niweze kukamilisha na kiwanja kiwe cha michezo na vijana waweze kucheza, nikiamini kiwanja hicho kitaitwa kiwanja cha Aeshi kama sikosei.
Aidha, mbunge Aeshi amewahakikishia kurejeshwa kwa shamba lenye mgogoro wa muda mrefu kati ya wananchi wa manispaa ya Sumbawanga na kanisa la Efata. Hadi sasa mgogoro huo umekuwa na athari kubwa kwa jamii, na ahadi hii inatarajiwa kuleta suluhu na kuimarisha uhusiano kati ya pande zote mbili.
Lakini mtakuwa mashahidi, Mheshimiwa Spika aliunda kamati ya bunge maalum kwa ajili ya kushughulikia shamba hili la Efata. Na nyinyi mtakuwa mashahidi, bunge limeazimia rasmi shamba hili lirudi kwa wananchi. Maazimio ya bunge ni sheria. Katu tu bado, lakini naomba niwahakikishie shamba hili litarudi mikononi mwa wananchi.
Ni radio yetu, asikwambie mtu.